الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده، اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أخرجنا من الشكاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. إلهي يا من زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاق، وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل وإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب أو في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبعدله، وإن عاقب فبفضله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. إلهي إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني، أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. وأعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. وبعد، جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت هذه المرأة: يا رسول الله، إني أهب لك نفسي. Watukufu Islam, kabla ya kuingia katika maddati mubashara, hani'an lakum, hongereni kwa mara nyingine kwamba mmeingiliwa au mmeijiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi kutoka mwezi wa Shaabani ndio tunakutana tena leo katika Masjid Salim, na muomba Allah makutano yetu katika mwezi wa Ramadhani yawe yenye kuleta manfaa na yenye kubadilisha mizani zetu za kheri siku ya Kiyama, iwe ni sababu ya kutuingiza Allah peponi. Amin, amin, amin. Huenda leo ikawa au mwaka huu ikawa ni Ramadhani yako ya kadha, kutoka siku umebaligh na ukaanza kufunga haqa wa sidqa. Kuna wengine leo imekuwa ni Ramadhani yao ya 30. Kuna mwingine imekuwa ni Ramadhani yake ya 45. Kuna mwingine imekuwa ni Ramadhani yake ya 10. Mwingine imekuwa Ramadhani yake ya 20. Ala kulli hal, kila mmoja yuko katika adad Ramadhan ma sama fi kulli sana, yuko katika idadi ya Ramadhani alizozifunga katika kila mwaka. Wala ta'lamu nafsuka annaka tasila ila sanatin ukhra, Lakini haitambui nafsi yako kwamba huo mwaka unaokuja kama utafika, hilo katika nafsi yako hulitambui. Faasa an yakuna hadha ramadhanun au ramadhanun akhira ilayk, huenda hii ndio ikawa Ramadhani yako ya mwisho na usiipate tena Ramadhani nyingine katika miaka ijayo. Wako ndugu zetu ambao tulikuwa tunao wamekufa, hata Ramadhani hii hawakuingia, na walikuwa tayari na maandalizi ya kutosha dhidi ya kuyafanya mambo tofauti na Ramadhani zilizopita katika mwezi huu, lakini Mwenyezi Mungu amezichukua nafsi zao, wameondoka, hawajatimiza ahadi zao. Wengine walipanga wakiingia ndani ya Ramadhani ya mwaka huu watakuwa ni wenye kufanya mambo mazuri zaidi kuliko miaka iliyopita, lakini walipoingiliwa na Ramadhani yakawakumba maradhi na hali kiasi cha kwamba hawezi kuidiriki Ramadhani. Lakini wote ni waumini na Allah azilipe nia zao njema. Amin. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini wako wanaume wa kweli, hawakusema uongo walichomwahidi Mungu. Wako wamekufa njiani, wako wengine wanaendelea kutimiza walichomwahidi Allah. Hawakubadilisha azma zao, hawakubadilisha azma zao. Sasa wewe unapozichukulia hizi saumu zako au Ramadhani zako za kila miaka ni kitendo cha kawaida, wewe hukuitambua Ramadhani wala fadhila zake wala kheri zake, na ndiyo maana unaipokea miezi katika hali ya kawaida. Utajitahidi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, umeingia kwenye uchovu, hufanyi tena ijtihad katika siku zinazobakia. Siku moja aliwahi kujiliwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibrahimu ibn Adham au Abul Ishaq. Kuna mtu amekuja ana mashtaka, anashtaki kwamba yeye hawezi kusimama katika nyakati za usiku kwa ajili ya ibada, bali yeye mchana anapojitahidi awe mwenye kusoma Qur'ani, aswali sala za nawafil, anajipata analala. Sasa hawezi kuyafanya yanayompendeza Allah zaidi, kwa sababu usiku amechoka, inakuwa analala mpaka kuna kucha. Mchana akianza kusoma kidogo tu uvivu umemkamata, ghafla amelala, amechoka. Anaulizwa mwanachuoni, limadha hadha inni la atiqu al-laila, mimi usiku siwezi kufanya ibada zangu, wa at'ibu an-nahara, na mchana mimi ni mchovu mno. Sikiliza jawabu la mwanachuoni, anamwambia la ta'si llaha fi nahari yuqimuka fi llaili, usimuasi Mwenyezi Mungu mchana, atakupa uwezo usiku uweze kusimama katika ibada. Alafu akamwambia tena wala ta'si llaha fi nahari fi llaili yutiquka fi naharihi, usimfanyie maasi Mungu usiku, atakupa uwezo wa kuyafanya uyatakayo katika mchana wako. Katika jawabu jingine akamjibu, in kunta fil nahari asiya wa fil layli naima wa fi in kunta fil sema in kunta fil nahari bahima wa fil layli naima wa fil ma'si daima fakaifa yuqimuka man kana fi umurihi qaima. Sikiliza jambo lilikuwa zuri. In kunta fi nahari bahima wa fi layli naima wa fi lmasiya daima fakaifa yuqimuka man kana fi umurihi qaima. Anamwambia wewe kwenye mchana wako umepumbazika, usiku wako umelala, kwenye maasi umedumu, atakusimamishaje Mwenyezi Mungu katika mambo yake yaliyosimama? Atakupa uwezo vipi Mwenyezi Mungu katika mambo yake ambayo hayana iwaj, hayana mapindo pindo? Allah anamtaka mtu mwenye istiqama. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, watu wenye istiqama ni watu wa namna gani? Innal ladhina qalu rabbuna Allah, watu wenye istiqama ni wale wenye kusema Mola wetu sisi ni Allah. Thumma istaqamu, kisha kana msimamo. Hawa mpaka vifo vyao vitakuwa ni si vya kawaida.
Tatanazzalu alaihimul malaika, siku wakiwa kwenye vifo vyao wanateremkiwa na malaika. Wataambiwa vipi? Alla takhafu wala tahzanu, hamtukuwa na hofu nyinyi wala hamtukuwa na huzuni. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na wabashirieni pepo hawa walioahidiwa, kwa sababu walikuwa na istiqama, walikuwa na msimamo wa kweli na Mola wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa mna yakini mtajibiwa. Kwamba mtu mwenye yakini na Allah aliyesimama na Mwenyezi Mungu vilivyo, hakika Allah hatompeleka ala iwaji sabili, katika njia zilizopinda hatompeleka. Sasa Ramadhani inapokuwa imekuja kwako, usiuone ni mwezi kama miezi ya kawaida. Huu ni mwezi wenye mambo tofauti na miezi yote iliyokuwa imetupita au inayokuja. Ndani yake kuna baraka. Sasa hizi baraka ndizo tunazomuomba Allah. Man hurima khairaha faqad hurim, Mtume anasema mwenye kuzikosa amenyimwa huyo mtu. Kwa nini ukose? Ndani yake kuna wakati wa kutafuta msamaha, na hapo uliko mimi na wewe tuna dua, tukimuomba Mwenyezi Mungu kwa dua hizi, Mwenyezi Mungu anatujibu dua zetu zote. Mwenye kufunga, Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua hairudishwi. Kwa hiyo wewe na mimi tuko kwenye dua hazirejeshwi. Mwambie Mungu unachokitaka sasa hivi hapo. Mwambie ya Rabbi, mimi nina matatizo yangu pale ndani. Ya Rabbi, nitatulie matatizo yangu. Ya Rabbi, mimi nina familia yangu haiko sawa, niwekee sawa familia yangu. Ya Rabbi, nina biashara yangu haina maendeleo. Ya Rabbi, ipe maendeleo biashara yangu. Ya Rabbi, mimi ni mzito katika hili na hili. Ya Rabbi, nipe wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni mambo mepesi, hakutakieni mambo mazito. Sasa muombeni Allah wepesi, atakufanyieni sahali katika mambo yenu. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma ilayka hajatuna wa hajatuna ilayka kathir faqdi anna hajatina ya karim. Ya Rabbi, tukamilishie matatizo yetu, amin amin, na haja zetu uzikidhi, amin amin ya rabbal alamin, katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kila unapokwenda mbele unakuwa mkubwa wewe, unakuwa mtu mzima, akili yako inazidi kuwa mature. Basi ya Ramadhani zinazoingia katika hiyo miaka ifanye kuwa sio Ramadhani kama zilizopita, badilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyu akifika kwa Nabiyul Umma, Shafi'ul Alamin, Sayyidul Mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni ahabu laka nafsi. Sikiliza neno lilolisema mwanamke, anamwambia mtume, inni ahabu laka nafsi, ewe mtume wa Allah, mimi nakupenda sana wewe. Inni ahabu laka nafsi, mimi nakupenda. Walaysa hadha hubbu al-iman au al-islam, bal innama huwa hubbu az-ziwaj. Ma kanat hubbiha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam hubbu al-islam, bal innama kana hubbu liziwaj. Mwanamke huyu kumpenda kwake mtume sio kwamba amempenda kwa Uislamu, wa in kana dhak, hata kama itakuwa kampenda katika Uislamu, wa innama kana hubbu aziwaj. Anachokitaka mwanamke huyu ni kuolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amekuja kwa mtume anamwambia anampenda, lakini kumpenda yake anahitaji ndoa kutoka kwa Rasulullah. Wama kana an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatazawwaja bi'aradihi wa innama yatazawwaj biidhnillah. Na hakuwa mtume mwenye kuoa ati kwa sababu tu ya makusudio yake au matakwa yake. Mwenyezi Mungu ndio anamuidhinisha mtume wake, oa huyu, oa huyu, oa huyu. Walakinna min qabli mauti Khadija radhiyallahu ta'ala anha ma yatazawwaj an-nabi hatta matat Khadija. Kabla ya kufa kwa bibi Khadija, mtume hakuwahi kuoa mwanamke yoyote mpaka alipokufa Alipokufa Bibi Khadija, thumma amara Allah linabiyihi an yatazawaja sairi azwajihi. Mtume hapo ndipo akapewa ruhusa sasa ya kuoa wake zake mbalimbali, oa huyu, oa huyu, oa huyu, oa huyu, yani kukamilisha vile Allah anavyotaka yakamiliki kwa mtume wake Muhammad. Sasa mwanamke anakuja anamwambia, ya Rasulullah, inni ahabu laka nafsi, mimi ninakupenda, nahitaji ndoa, unioe ewe mtume wa Allah. Subhanallah, mwanamke hapa inaonekana ya kwamba anayo nafasi ya kwenda kuomba ndoa kwa mtu mwingine anayempenda. Anayo ruhusa mwanamke ya kumwambia mtu anayemtaka aje muoe. Na ndio maana alitoka huyu binti anamwambia mtume kwamba mimi nakuhitaji wewe unioe mimi. Sasa inapotokea kwako wewe nafasi hii imekuja, amekuja binti akakwambia umuoe, anahitaji kustiriwa na wewe, basi kama hapana sababu za maana za kukuzuia, basi alaika an tatazawajaha, muoe huyo binti. Na baada ya kuwa ushamwangalia vizuri, kwa sababu mtume mwanachuoni anasema ukitaka kuoa kun hadiqan, lazima utizame nani unataka kumuoa. Na mtume anasema katika hadithi, anasema huolewa mwanamke, tunkahul mar'a bi arba, mwanamke watu wengi wanatizama kumuoa kwenye mambo manne. Si vibaya kumtizama mwanamke katika haya mambo manne, lakini haya mtume sio kama kayaakisi kwamba ati ndio muyatizame sana, kwa sababu kuna moja katika hapa ndo mtume kasema tulitizame. Mtume anasema tunkahul mar'a bijamaliha, watu wanaoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, kisha kumuona mzuri kampendeza, basi anamtaka anamweka ndani, pengine ana tabia chafu. Tunkahul mar'a bijamaliha au bihasabiha, anatizama kwenye nasabiha, nasabu yake, anatizama kwenye nasabu, nasabu yake ni nani? Hawa ni alnani, hawa ni watu fulani, hawa watu wenye vyao. Anaolewa mwanamke kwa hiyo nasabu yake. Wa bimaliha, au kwa mali. Mali pia anatizamwa sana mwanamke ili aolewe kwake. Saa nyingine mwanamke akitizama familia ya kwao kwamba kuna mali nyingi, basi mtu anakwenda kwa ajili ya kuoa ili naye apate lukmata aishan, apate kitu pale ndani. Walidiniha, na kwa dini yake. Mambo manne: uzuri wake, nasabu yake, mali yake, dini yake. Sasa basi Mtume akasema farfadh bidhati din taribat yadak, wewe mtafute huyu mwanamke mwenye dini huyu, itatulia mikono yako. Huyu mwanamke mwenye dini katika wanawake wanne, huyu wa dini ndio mtafute wewe, ipate istiraha mikono yako. Said ibn al-Musayyib, Hasan al-Basri alikuwa anaulizwa, liman tuzawiju ibnatak, nani utamuozesha binti yako? Akasema uzawijuha taqi, nitamuozesha mimi mcha Mungu. In ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu. Wa in lam tuhibbuha, na ikiwa hakumpenda, lam yuaddi au lam yatruku yuaddi haqqaha, hatoacha kumtimiza haki za, hatoacha kumtimizia haki yake. Yani anamuozesha binti yake mcha Mungu. In ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu. Wa in lam tuhibbuha, na ikiwa hakumpenda, lam yatruk au lam yad'a, hatoacha an yuaddi haqqaha, kumtimizia haki zake yule mwanamke. Mtu mwenye dini. Said ibn Musayyib alikuwa na binti yake. Binti yake alikuja kuposwa na mtawala wa ardhi kwa wakati ule, alikuwa ni katika watoto wa Harun Rashid au katika watoto wanaotoka katika familia ya Amawiya ya Muawiya ibn Abi Sufyan, ni watoto katika watoto wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo alikuja kijana kuja kumposa mtoto wa Said ibn al-Musayyib, na tungemtaja Said ibn al-Musayyib tunamtaja alimul umma, tunamtaja mwanachuoni wa ummati wa Kiislamu, katika wanachuoni waliokuja aimma baada ya mtume walikuja sahaba, baada ya sahaba tabiina, baada tabiina tabi'a tabi'in, ndiko anapotokea huyu mwanachuoni anaitwa Said ibn al-Musayyib. Unaambiwa katika historia ya Uislamu Said ibn al-Musayyib alikimbia shari. Anasema wanachuoni Said ibn al-Musayyib katika historia ya Kiislamu wanamtaja wanachuoni Imam Shafi rahmatullah Anasema Said ibn Musayyib, mata Said wa nahnu atshanan biilmi, amekufa na ilmu yake bado tuna kiu nayo. Alikuwa na binti, binti yake alikuwa kaihifadhi Qur'an juzuu 30. Alikuwa yule binti anakaa nyuma ya pazia babake anaposomesha, anakaa nyuma ya pazia babake, impite aya ya Qur'ani, binti anamkosoa babake. Said alikuwa anampenda mtoto wake katika hali hii. Sasa siku moja inasemekana alipokuja kuposwa huyu mtoto, Saidi alikataa, akasema mimi simuozeshi binti yangu katika nyumba ambayo mala almuluk baina yadayhim, ufalme umetawala mikono yao. Satansa binti hadha mulku rrahman, atasahau binti yangu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Watatahalla ala muluki al-ardhi, atatawala na atababaika na huu ufalme wa ardhini. Wama rabbaituha lidhalika wa innama rabbaituha limulki llah, mimi sikumlea kwa ufalme wa ardhini, nimemlea kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakataa Said ibn al-Musayyib kumwozesha binti yake. Wallahi, alichukuliwa Said na watoto wa Muawiya, walimpiga bakora 40 kwa muda wa siku 40, kila siku anampiga bakora 40 Said ibn al-Musayyib. Akaja kijana dhalili, ana dini yake, kijana mcha Mungu, ndo alikuja kumuoa mtoto wa Said ibn al-Musayyib. Tena Said anamtafuta katika darasa lake huyu kijana, aina fulan ibn fulan, yuko wapi fulani, mbona siku hizi simuoni katika darasa kuhudhuria? Wanafunzi wakasema laqad mata zawjatahu, mke wake amekufa, kwa hiyo bado yuko huko katika matanga, hajarudi bado darasani. Ah, mke wake amefariki na hamjanipa taarifa. Basi Saidi akatoka kwenda kumtembelea mwanafunzi wake, anamwambia laqad sami'tu anna zawjataka qad mat, qad matat, nimepata taarifa mke wako amekufa. Akasema naam, kweli mke wangu amekufa. Akaambiwa basi uzawijuka ibnati, na kuwezesha binti yangu. Kijana nyumba yake ya udongo imetiwa makuti tu ya kawaida, ndani cha kukila hakijui huyu bwana. Anaambiwa laqad zawajtuka binti, nimekuwezesha binti yangu. Kijana anamuuliza Said ibn Musayyib mwalimu wake, ya ustadh, ewe ustadhi wangu wewe, ya muallim alkhair, mwalimu wa khairi wewe, atuzawijuni bintaka, unaniozesha mimi binti yako, ghairu zawajaha ala baiti muluki, na usimwozeshe katika nyumba za wafalme kama pale. Anasema la, zawajtuka ant, nimekuozesha wewe binti yangu, nimekuozesha wewe. Akamwambia ya muallim alkhair, ewe mwalimu wangu, ma fi yadi shay illa dirhamaini, mimi sina chochote mkononi mwangu, nina dirham mbili tu. Akamwambia zawajtuka iyaha bidirhamaini, nimekuozesha binti yangu kwa hizo dirham zako mbili, nipe mimi. Akazitoa dirham mbili akampa, nishakuozesha binti yangu. Jioni akaambiwa atulie nyumbani kwake, ataletewa binti. Akatoka Saidi akamwambia mke wake kwamba mtoto wake kashamwozesha. Akachukuliwa mtoto kapelekwa mpaka katika familia ya yule bwana mwanafunzi wa Said ibn Musayyib. Mwanafunzi wa Said ibn Musayyib siku hiyo ndani alikuwa hana hata chakula, ilikuwa kafunga, ana qit'ata khubz, alikuwa na kipande cha mkate tu. Basi kipande kile cha mkate akakichukua yule mwanafunzi akakiweka vizuri, akamwandalia katika meza mke wake, akija at least apate cha kutafuna. Maharusi wa siku hizi wanaandaliwa vyakula, makuku, marosti, machapati, mashakashaka gani, wanakula mwezi mzima na hayeshi. Bi harusi huyu anakwenda kukuta ndani qit'ata khubz, kipande tu cha mkate. Tena hicho kipande alikuwa huyu bwana kakiweka ajiaftarie, ndio anamkaribishia mke wake. Basi baada ya kuwa akapewa mke, akatoka akaanza kutangaza mtaani, laqad zawajani Saidu ibn al-Musayyib bintahu, ameniozesha Said ibn al-Musayyib binti yake. Laqad zawajani Said ibn al-Musayyib binta, Said ameniozesha binti yake. Sasa watu wanajua ya kwamba Said alikataa kumwozesha mtoto wake katika tawala za kifalme, atawezaje kumwozesha mtu hohehahe kama huyu? Kawacha ehe akape hohehahe. Vipi maneno haya? Umekosea. Hal anta, anamwambia hal sirta jununan, hivi umekuwa chizi we bwana?
Fakaifa Saidu yastati'u dhalik, anaweza vipi Said kukuozesha binti yake? Wewe utakuwa chizi tayari. Yule bwana anasema wallahi haqqan kama qultu lakum, ni kweli kama nilivyokuambieni. Laqad zawajani Sa'id ibn Musayyib bintahu faha hiya fi baiti, yuko ndani katika nyumba yangu. Watu wanakuja kutizama ndani, wanatoka, kweli bwana Said kamuozesha huyu bwana kanchoche, imekuwaje? Ametizama dini, ametizama kheri ya yule mtu, anajua huyu bwana atamwengaenga binti yangu na atafika mahala patakuwa pazuri, atafika mahala watakwenda kumiliki vizuri zaidi huko kwa Allah kuliko hivi vya duniani. Hawa ndio wale watakaoambiwa udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ya salam. Sasa binti anakuja kwa Mtume anamwambia, mimi nakupenda, nataka unioe Rasul. Basi Mtume alichokifanya, fanadhara ilaiha, akawa anamtizama yule binti, fasaada an-nadhar, na Mtume akawa ameinua hasa macho yake anamtizama, min mawdhi'i rasiha ila qadamaiha, kutoka juu mpaka chini anamtizama yule binti. Naam, na hivi ndio inavyotakiwa. Mtume aliwahi kuja kumuuliza kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Jabir, anamwambia ya Abdullah, ala tatazawaj? Ewe Abdullah, hivi wewe hutaki kuoa? Akasema ya Rasulullah, ahtaju zawja, mimi ninahitaji mke sasa hivi. Mtume akamwambia man tuhibbuha, nani unampenda? Akasema bintu hadhihi, bintu hadha albayt, min bintu wa nyumba ile pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hal raaitaha, umeshamuona? Akasema la ya Rasulullah. Mtume akamwambia idhhab ilaiha wanzur, nenda kwa huyo mwanamke, idhhab wanzur ilaiha, nenda na ukamtizame huyo mwanamke, kwa sababu kuna mambo yatakayokupendezesha kwa yule binti, utafurahika nayo. Nenda. Akatoka Abdullah ibn Jabir akafika mpaka kwa yule binti, akawa ni mwenye kumtizama yule binti, akarudi kwa Mtume akamwambia nimempenda yule binti. Basi Mtume akamuozesha. Sasa Mtume alipokuja huyu binti, fasaada an-nadhar ilaiha, akawa anamtizama Rasulullah vizuri kabisa yule binti. Kisha baadaye fata'ata ra'sahu aba Rasulullah, Mtume akatikisa kichwa chake kuonesha kwamba amekataa, kuonesha kuwa amemkataa yule binti, hakutaka kumuoa Rasulullah. Subhanallah, mabinti hapa ndipo wanapolia. Ndio maana wenyewe huwa hawajitoi wakawatafuta wanaume wakamwambia moya, anaogopa ile fedheha ya kuja kukataliwa, bora asubiri afuatwe pale anapofuatwa. Ya salam. Basi Mtume kamkataa binti yule, akalia akasikitika, faabat, yani fabakat, akalia yule binti, kwa nini Rasulullah haunipendi, haunitaki? Mwanamke, siri ya mwanamke, ukimkataa basi huona yeye mbaya, hakuna mwanamke mbaya zaidi yake. Ndivyo mwanamke alivyo, ukimkataa basi hataki tena maisha na mwanamume, anajua kwamba yeye ndo mbaya zaidi kuliko chochote. Allahu ya salam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasikia pembeni yake kuna kijana anamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, in lam turidha, ikiwa hukumpenda, fazawijniha, niozeshe mimi. In lam takun laka hajatan ilaiha fazawijniha, ikiwa huna haja naye niozeshe mimi, mimi nimempenda namtaka. Mmoja alikuwa anasema laisa kullu man aqbaha ala ainaika aqbahu ala uyuni al-akharina wa laisa kullu man ahsana ala ainaika ahsana ala uyuni al-akhirin. Si kila unayemuona mbaya wewe mwingine anamuona mbaya pia, na si kila unayemuona mzuri wewe na mwingine anamuona mzuri pia. La, faasa an yakuna aqbaha lak hasanun ala al-akhar wa asa an yakuna ahsan ilaik aqbah ala al-akhar. Huenda akawa mzuri kwako, kwa yule mwingine ikawa ni mbaya, na huenda akawa mbaya kwako, kwa mwingine akawa ni mzuri. Kwa hiyo mambo yako hivyo katika mizani.
Sasa tutamayaz biqadri ma. Sasa wewe unavyoona sivyo mwenzako anavyoona. Haya macho yamepambwa na Mtume, na mmoja katika wenye hikma alikuwa anasema ju'ila alqulub an tuhibba man ahsana ilaiha, nyoyo zina tabia ya kumpenda mwenye kumtendea wema, hata kama ni mbaya kiasi gani, lakini madamu ni mtenda wema anampenda. Ndio moyo ulivyo. Kwa hiyo sisi hubi zetu laisa biuyuni basharina bal innama biuyuni qulubina. Haya mapenzi yetu si kwa macho au sio kwa macho ya maumbile, ni kwa macho ya moyo. Huu moyo huu ndio unakiona kitu kizuri na kitu kibaya, moyo. Haya macho yana translate tu, yana tafsiri tu vile tunavyovitizama. Allahu akbar. In kana ya Rasul Allah, in kanat laysa laka hajatan ilaiha fazawijniha, ikiwa mtume huna haja naye niozeshe huyu binti mimi. Mtume akamuuliza hal laka shay, je, una mahari? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa atun nisa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Wanawake ndio wakupewa mahari. Na hapa kuna jambo moja, hebu tulizungumze mimi na nyinyi Waislamu, huenda mimi ndio mkawa mkosa au kuna mambo hayako sawa, mimi nikawa nimeelewa vibaya. Hivi mahari nani mwenye kupokea? Nani anapokea mahari wazazi wangu? Mwanamke. Na nani mwenye haki ya kutaja mahari yake? Mbona mpo kimya? Nani mwenye haki ya kutaja mahari yake? Mbona hamsemi wazee wangu? Mwenye haki ya kutaja mahari ni mwanamke, na mwenye haki ya kupewa mahari ni nani? Sasa suala liko hapa, hili swala la siri na kupeni mimi na nyie. Utakuta baba ndo anataja mahari na mahari nusu na robo anachukua baba, mtoto anakuwa sehemu ndogo. Sasa nani kaolewa hapa, huyu baba au mtoto wa kike? Watu nisa saduqatihinna nihla, wapewe wao wenyewe, hata wakidai qintaran min dhahabin wa fidda, wataki chochote katika mirundiko ya mali, fedha, dhahabu na chochote utakachokidai, lakini maadam ni cha kwake apewe mwenyewe. Sasa kwa nini inaenda katika nasib ya mzazi? Basi mzazi asichukue. Utasikia sasa mambo hapo yanakuja, kuna mkaja wa babu, kuna mkoba, kuna seruni yote sasa pale yanakuja. Sasa inabidi upeleke, lakini ni makubaliano, na ndio maana wanachuoni hawajazungumza chochote dhidi ya haya mambo. Ni makubaliano, nakubaliana bwana, sisi tunamtaka binti yako. Ah, sawa, binti yangu katangaza mahari yake 100,000. Sawa, tumekubali 100,000. Lakini vizuri kwa kuwa tumemlea na adab, na nyie mkafanya sadaka yetu nyie kwetu, yani hata kama hajapita mazungumzo mithili hayo, ikawa 100,000 kama na 5,000, hii itarudi kwa familia iweze kufanya sababu za kuweza binti kufika mahala pale. Naam, maisha yanaruhusu kufanya, ni makubaliano, mmeridhiana, he wallah, hamkuridhiana kwa mambo mengine. Asitoke mtu akaanza kusema kadha, mimi nimefanya hivi, nimedaiwa hiki na cha ziada kadha kadha kadha. Hapana, mwanamke analidai apewe, na ikiwa mtapitishiana makubaliano hiki na hiki tupeane, basi kitolewe. Ni makubaliano. Ndoa nzima ukitizama ni makubaliano, kutoka kipindi anaanza posa mpaka mahari mpaka ndoa, yote ni makubaliano. Ukivunjika mkataba makubaliano, basi ndoa haitasimama mahala pazuri, lazima patakuwa pana mapungufu tu. Yes, lakini bado turudi pale pale ili tusije tukaenda mbali sasa tukaja tukaona tunachokifanya ni sahihi na tukalazimisha kwamba kwenye mahali lazima kuwe na cha ziada ikiwa inaenda mahala fulani. Hapana. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, wapewe wenyewe. Sasa Mtume anamuuliza, hivi wewe una mahari? Bwana yule anasema la ya Rasulullah, mimi sina mimi mahari. Mtume anamwambia idhhab ila ahlik fanzur ilayhi, hebu rudi nyumbani kule katizame, huenda utapata kitu. Bwana katoka mpaka nyumbani kwake, Akifika nyumbani kwake hakupata jambo, akarudi akamwambia, ya Rasulullah, lam ajid shay, hakuna chochote nilichokipata nyumbani. Mtume akamuuliza, walau khataman min hadid, hata pete ya chuma hamna? Pete ya chuma, hataman min hadid, pete ya chuma tu. Yule bwana akasema, walau hataman min hadid, hata hiyo pete ya chuma nyumbani hamna. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasakata anhu, akamnyamazia kimya. Lakini alimuuliza kabla kumnyamazia kimya, hal tahfadhu aya min alquran, je, kuna aya zozote za Qur'an umezihifadhi? Yule bwana akasema, la ya Rasulullah, ma hafadhtu ay shay fi alquran, ma hafidhtu ay shay fi alquran, hakuna chochote nilichokihifadhi katika Qur'an. Mtume hapa ndo akaamua kumnyamazia kimya. Subhanallah, hata ile Qur'ani hajahifadhi huyu bwana. Mbali akapita mtu anaenda hivi, akaitwa, taali ya hadha, njoo. Yule bwana alipokuja kwa Mtume, Mtume akamuuliza, malladhi amilta ya hadha, unafanya kazi gani wewe bwana? Akasema, ya Rasulullah, inni ahfadhu siwari min alquran, mimi ninahifadhi sura za Qur'ani, sura za Qur'ani tu nazihifadhi. Mtume akamuuliza, akamwambia yule bwana, utluha li, hebu nisomee hizo aya, iqra'uha li, zisome hizo aya kwangu mimi, au hizo sura kwangu mimi. Faaddadaha, yule bwana akazitaja zile sura na akazisoma mbele ya Mtume. Mtume akamwambia, zawajtuka hadhihi bint ala ma hafadhta min alquran alkarim, nimekuozesha huyu binti kwa kile ulichokihifadhi katika Qur'ani tukufu. Huyu binti huyu halali yako sasa hivi kwa maneno ya Qur'ani uliohifadhi. Allah ya salam. Yani kapata mke kwa sababu ya hifadhi yake ya Qur'ani. Hivi maisha ya leo yanakubali mazingira haya, kwamba binti anakuja kukwambia baba, mimi nataka kuolewa kwa sura qul huwallahu tu? Huyu binti anaweza akapigwa kibao kila kikikumbuka kikwepe. Vipi bwana, mimi nimekusomesha dahar, halafu unataka mahari aya ya Qur'ani qul wallah? Haiwezekani bwana. Mimi kama hajadaiwa huyo atakayekuja hapa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, hujaolewa bado hapa. Subhanallah. Mwingine anaambia usitukufurishe, anamwambia mtoto wake usitukufurishe, usituingize kwenye ukafiri tukaonekana kwamba hatuithamini Qur'ani kwa kile unachokidai. Tafuta vitu vya maana, yani kama vile Qur'ani si vya maana, tafuta vitu vya maana useme sawa, usituingize katika kufru. Yes. Unajua Bibi Fatima aliolewa kwa kitu gani? Aya min alquran alkarim, binti ya Mtume ambaye ni mwanamke bora kuliko wanawake wa ulimwenguni wote. Mtume anasema kamula minar rijali kathirun wa lam yakmulu minan nisa'i siwa arba'un, wamekamilika wanaume wakiwa wengi sana, hawakukamilika wanawake isipokuwa wanawake wanne tu. Hawa ndio wanawake wakamilifu na wamekamilika zaidi. Yani wanawake waliobakia wote wana mapungufu, wote hawana kheri kuliko wanawake hawa wanne: Asia bintu Muzahim, Maryam binti Imran, Khadija binti Khuwailid na mtoto wake Fatima binti Rasulillah Az-Zahra, Bibi Fatima. Mtume anawakusanya vijana, anawaambia mwenye kuumaliza mashafu vizuri, akaumaliza msahafu mzima, sauzawijuhu ibnati, nitamwozesha binti yangu. Sauzawijuhu ibnati. Vijana wako pale, kila mmoja anataharaka katika kuisoma Qur'ani amalize mwanzo. Sayyidina Ali akaonekana ametulia hivi peke yake, akaambiwa ya Ali, falimadha la taqra'u alquran, kwa nini wewe usomi Qur'an? Ma hamu bika ala an yatazawajaha, hivi huna hamu ya kumuoa binti yangu? Sayyidina Ali akasema laqad khatamtuhu ya Rasulullah, mbona mimi shamaliza kusoma Qur'ani. Akamwambia kaifa kaifa dha, vipi umemaliza? Akamwambia Rasulullah, laqad sami'tu ilayk, nimekusikia wewe unasema man qaraa thalatha al-ikhlas wa thalatha al-falaq wa thalatha an-nas fakaannama qaraa al-Quran jami'a. Katika riwaya man qaraa ikhlas marra thalatha marrat fakaannama qaraa al-Quran jami'a, mwenye kuisoma suratul ikhlas mara tatu, Suratul Falaq mara tatu, Suratul Nas mara tatu, ni sawa na kaisoma Qur'ani nzima. Na katika riwaya mwenye kuisoma Suratul Falaq, Suratul Ikhlas mara tatu ni sawa na kaisoma Qur'ani nzima. Lidhalika, kwa hiyo sasa qara'tuha, nimeisoma, wa akhtamtuhu alquran, wa khatamtuhu alquran, na nimeimaliza Qur'an. Mtume akamwambia Fatima, Fatima haqqun li Ali ibn Abi Talib. Nyinyi mlobakia basi tena nyinyi nendeni nyumbani. Fatima ni mke wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Mpaka mwenyewe Mtume anasema zawajtu khayra rijali, anasema zawajtu khayra nisa li khayri rijal, zawajtu Fatima li Ali ibn Abi Talib. Nimemwozesha mwanamke bora, mwanamme bora, nimemwozesha Fatima kwa Ali ibn Abi Talib. Kaolewa kwa nini? Aya ya Qur'ani, sura ya Qur'ani. Mtume mpaka anasema zawajtu khayra nisa, nimemwozesha mwanamke bora, li khairi rijal, mwanamme bora, zawajtu Fatima li Ali. Fatima nimemwozesha Ali ibn Abi Talib. Unajua siku ya kiyama atakuwa vipi hawa wawili, Fatima na Ali ibn Abi Talib? Mtume anasema yati Ali ibn Abi Talib wa Fatima wa Hasan wal Husayn yawm al-qiyama rakibaini. Anasema atakuja Ali ibn Abi Talib na Hasan, atakuja Ali ibn Abi Talib na mke wake Fatima na Hasan na Husayn wakiwa juu ya vipando. Fayushiru nnasu ila Ali ibn Abi Talib, watu wataonyesha vidole vyao kwa Ali ibn Abi Talib. Fayuqal, patasemwa man huwa bin nabii, huyu ni mtume gani? Faqila, patasemwa ma huwa bin nabii, innama huwa Ali ibn Abi Talib, huyu si mtume, huyu ni Ali ibn Abi Talib. Mwanamme bora amekuwa mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad laqad ikhtartu laka Ibrahima khayra abin au khayra walidin wa ikhtartu laka Aliya khayra akhin wa sadiqin. Ewe Muhammad, nimekuchagulia mimi Ibrahim awe ni baba bora kwako, na nikamfanya Ali ibn Abi Talib awe ni ndugu na ni kaka na ni sahiba bora kwako wewe. Ali ibn Abi Talib kawa kwa kitu gani? Mashaf, aya ya Qur'an, kapewa mke. Wa Ali huwa man huwa, mpaka Mwenyezi Mungu anamsifu katika Qur'ani, mtu aliyeiuza nafsi yake ni Ali ibn Abi Talib. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Na kuna watu wameziuza nafsi zao kwa kutafuta radhi za Allah, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Watu wameziuza nafsi zao lillahi ta'ala. Ali ibn Abi Talib, mpaka Ali ibn Abi Talib katika waqatul Jamal, vita vya ngamia, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha huko katika ardhi ya Makka, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib katika ardhi ya Madina, Muawiya ibn Abi Sufyan katika ardhi ya Sham. Kumetokea hilaki kubwa, watu katika kuchagua khalifa wa Uislamu baada ya Uthman ibn Affan, palitokea fitan kubwa kweli kweli baina ya Waislamu. Kuna kundi la watu likawa lina sapoti Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan awe ndo khalifa wa Uislamu baada ya Uthman. Kuna kundi likawa lina sapoti Sayyidina Ali ibn Abi Talib awe ndo khalifa wa Uislamu baada ya Sayyidina Uthman ibn Affan. Sasa basi, Bibi Aisha alikuwa yuko upande wa Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan na ameukataa kata kata upande wa Ali ibn Abi Talib. Sasa basi kukatokea vita, Bibi Aisha akapanda ngamia akaekwa katika hidaj, wakatoka watu kutoka Makka wakiingia zao Madina, na huku Madina kulikuwa kuna kundi la jeshi la Muawiya na kuna kundi la jeshi la Ali ibn Abi Talib, yaltaqiyani juyushan muqatiluna, wanaanza kupambana na Aisha radhiallahu ta'ala anha na jeshi lake wakaingia ndani ya vita Madina. Waislamu kwa Waislamu wanapigana hapa, mpaka Ali ibn Abi Talib hasira zimempanda, akachukua chuma kizito ambacho wanabeba takriban watu 10, akakirembea mpaka katika yule ngamia aliyekuwa kapanda Bibi Aisha. Na Ali alikuwa hajui kama katika ngamia kuna Bibi Aisha. Akapigwa miguu ya mbele yule ngamia akaanguka chini. Sayyidina Ali akasogea mpaka pale mahala kile kibanda cha juu kimeanguka chini, akaanguka mtu kutoka katika kibanda kile. Anasogea Sayyidina Ali anamwangalia, kumbe ni mwanamke. Nani anamtizama vizuri? Aisha ummul mu'minina, mama wa Waislamu. Akamwambia Aisha ummul mu'minin, mama Aisha, mama wa Waislamu. Sikiliza jibu la mama Aisha, akamwambia lastu ana ummuka ya Ali, ana aduwuk, mimi si mama yako Ali, mimi ni adui yako. Sayyidina Ali akarudi nyuma. Huyu ni mke wa Mtume.
Man aghdabaha faqad aghdaba an-nabi, atakayemkasirisha mke wa mtume kamkasirisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarudi nyuma Saidina Ali akachukua mashaf akaiinua, akasema ya jamaa, laqad taraktum kitab Allah, laqad taraktum kitab Allah, mmeacha kitabu cha Mungu nyinyi. Almuslim walmuslim la yaltaqiyani sayfihima, muislamu na muislamu hazikutani panga zao. Mtume anasema hivi katika hadithi, Mtume anasema katika hadithi, katika dhambi moja miongoni mwa dhambi, muislamu kwa muislamu kupigana. Idha iltaqa sayfani almuslimain, sayfani almuslimain, zikikutana panga za waislamu wawili, falqatil walmaqtul fi nnar, mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote wanakwenda zao motoni. Sahaba anauliza, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaqtul, huyu muuaji sawa ameua dhambi, lakini huyu muuliwa pia aende zake motoni. Mtume akasema kana harisan ala an yaktula akhahu, naye alikuwa yuko kwenye pupa ya kutaka kumuua ndugu yake, kawahiwa yeye tu. Kwa hiyo alqatil walmaktul fi nnar idha iltaqa sayfani almuslimin, zikikutana panga mbili za Uislamu, muuaji muuliwaji wanaenda zao motoni. Sayyidina Ali anawaambia, ya jamaa, laqad taraktum kitab Allah, mmekiacha kitabu cha Mungu na ndio maana mambo yameharibika. Turudini hapa. Watu walipokiona kitabu cha Allah kimeinuliwa, panga zikawashuka, wakaambizana sisi ni Waislamu, ikhwatun, ni ndugu, ni ndugu. Muawiya ndo akatoa oda, mwacheni Ali awe ni khalifa. Sayyidina Ali fa asbaha khalifa. Mpaka kuna baadhi ya watu walikuwa hawampendi Khalifa Ali ibn Abi Talib, wakaja kuleta maneno machafu kwa Ali ibn Abi Talib, wakamwambia wallahi laqad badala hadha al-asr, imebadilika, taghayyara hadha al-asr, imekuwa asri mbovu, liannana khallafana Allahu khalifatan badia, khalifatan qabiha, Mungu katupa khalifa mbaya, khalifa mwongo, khalifa mwovu kweli kweli. Sayyidina Ali alipoyapata haya maneno akaja akawaambia Waislamu, akawaambia haya maneno, ma taghayyara au anasema ma yataghayyaru al-asr, haijabadilika asri, bal innama yataghayyaru qaumun fi al-asri, wamebadilika watu waliomo ndani ya asri hiyo. Hii asri haijabadilika, asri ndio ile ile, ila wanaoishi kwenye ile asri ndio waliobadilika. Laqad kanu man qablana, walikuwa vipi waliopita kabla yetu sisi? Kanu yujayiduna khulafauhum, walikuwa wakiwafanyia wema wale viongozi wao, lakini leo hapa yakbihuna khulafauhum, wanawafanyia ubaya makhalifa wao, watawala au wanaoishi katika asri hii. Ali ibn Abi Talib kabainisha mambo. Huyu Ali hakuwa ni kiumbe wa kawaida. Ali ibn Abi Talib ana manzilatu alia, mpaka wasiomtambua mtume vizuri wakamfanya Ali kuwa ndo mtume wa Waislamu. Wasiomtambua mtume vizuri kina Shia wakamfanya Ali kuwa ni mtume wa Waislamu. La, Ali ibn Abi Talib ana sharaf na karam, na ndio maana ukimtizama Ali ibn Abi Talib utakuja kumpata alikuwa ni Saifullah al-Maslul, alikuwa ndiyo mpanga wa Mwenyezi Mungu. Katika riwaya Asadullah, ndio simba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ali ibn Abi Talib. Huyu Ali ibn Abi Talib tunasema vipi? Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha, Mungu kaukirimu uso wake, kampa izza. Sayyidina Ali hajapewa utume huyu, kapewa izza. Ona Ali ibn Abi Talib anakwenda mpaka makaburini, akifika anasalimia watu wa makaburini, assalamu alaikum ya ahla duthur, al-amani wa juu yenu enyi watu wa makaburini. Anasikia sauti inatoka kwenye makaburi, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidina Ali anawauliza, kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, hivi mmeipataje huko kalimatu tauhid la ilaha illa Allah? Sauti inamjibu inamwambia, wajadna la ilaha illa Allah hiya almunjiyatu min adhabillah, tumepata neno la ilaha illa Allah ni uokozi wa adhabu za Mwenyezi Mungu. Mamata wa kalimatuhu wa mamata wa akhiru kalimatihi au wa akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna wa anjahu Allah min adhab, dakhala aljanna wa anjahu Allah min adhabi an-nar. Mtu atakayekufa na neno la mwisho likawa ni la ilaha illa Allah, anaingia peponi na anaokolewa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Allahumma ij'al awakhiru kalimatina la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi, afanye maneno yetu ya mwisho iwe ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ali ibn Abi Talib anainua Qur'an, anawaambia jamani, tumekiacha hichi kitabu, turudini. Watu wakashtuka. Na sisi maisha yetu haya Hayatakuwa na kheri, maisha haya hayatakuwa na baraka kama kitabu cha Allah tutakidharau, kama kitabu cha Qur'ani tutakipotezea. Wallahi, Mungu anampenda sana mwenye kuisoma Qur'ani, na Mungu kampa sifa ya imani mtu huyu. Anasema vipi Mtume katika hadithi? Msikilize Mtume anavyosema, innal mu'min, hakika ya yule mu'min, alladhi yaqra'u alqur'ana, anayeisoma Qur'ani, kamathali utrija, kama tunda moja linaloitwa utrija. Utrija ni yale matunda matamu, matunda mazuri, ukila yana asali, yana sukari nzuri, matamu, kama vile nanasi, anopenda nanasi, doriani anopenda doriani, embe anopenda maembe. Yani lile tunda zuri kwako la harufu yake pia ni nzuri, basi ndiyo mithili ya mtu muumini anayeisoma Qur'ani mbele ya Allah, anakuwa mzuri bimanzila, anakuwa mzuri bimantiq, kila kitu anapendeza mbele ya Allah. Wa mathalu almu'minu alladhi la yaqra'u alquran kamathali tamr laysa lahu rih wa ta'muha jamil. Anasema na yule mtu muumini asiyeisoma Qur'ani, muumini lakini hana muda na Qur'ani, huyu yeye anafananishwa mbele ya Allah na tende. Tende haina harufu, lakini utaipata ladha yake ni tamu mno. Wa mathalu alfajiru alladhi yaqra'u alquran, na mtu muovu ambaye anaisoma Qur'ani, kamathali rihana, ni kama vile mti mmoja unaitwa mrehani. Huu mti rihuha tayyib wa ta'amuha mur, harufu yake ni nzuri sana, lakini ladha yake ni chungu mno. Akasema tena, wa mathalu alfajiru alladhi la yaqra'u alquran, na mtu fajiri ambaye haisomi Qur'ani, kamathali handala, kama tunda moja linaitwa handala, laisa laha rih wa laisa laha ladha, halina ladha wala halina harufu. Hilo tunda linaitwa handala. Wakati wa Mtume matunda haya yalikuwepo, utrija na hili handala, wakati wa Mtume alikuwepo. Sisi tunao mti unaitwa mrehani, tunao mti mfano muwardi. Wardi nafikiri ladha yake ni chungu, lakini harufu yake ni nzuri. Asumini harufu yake ni nzuri, lakini ladha yake ni chungu sana. Na tende tunazo, lakini utrija na handhala zilikuwepo katika asri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ona hapa, hawa wote ni Waislamu, wote ni watu waliomwamini Allah, lakini kuna mipaka. Kuna mtu muumini na anaisoma Qur'an, na kuna mtu muumini lakini haisomi Qur'an. Alafu kuna mtu Muislamu lakini ni fajir, Muislamu lakini ni fajir, anaisoma Qur'ani mtu huyo. Na kuna mwingine ni Muislamu ni fajir, Qur'ani haisomi na hana muda na Mola wake, lakini ni Muislamu fajir. Muislamu hawi kafiri, Muislamu anakuwa fajir, muovu. Na Mwenyezi Mungu anasema kuna aina mbili, kuna abrar na kuna fujar. Kuna wema Waislamu, kuna wema na kuna waovu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wama adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Sasa innal abrara lafi na'im, wa wema watakuwa katika neema za Allah, pepo yake, na fujar wa ovu watakuwa katika moto wa Allah siku ya Kiyama, ndio watakao kwenda kuchomwa nao huo moto. Allahumma inna na'udhu bika minal fujarina, ya Rabbi tuokoe na watu mafujari. Kwa hiyo Qur'ani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfuru bihi fa ulaika humul khasiruna. Mwenye kuisoma na imani na atakayekiacha kitabu hichi ni kala hasara. Nyakati za zamani sahaba walikuwa wanajifunza sana Qur'ani, mpaka mtu mtoto wake hakubali kama Qur'ani haijui, hakubali, hatakuwa tayari kama Qur'ani mtu atakuwa haijui, atapambana kila namna mtoto wake hifadhi na aijue Qur'ani. Mara moja Mtume alikuwa anapita katika msikiti, ilikuwa ni usiku mkubwa. Wakati anapita kwenye msikiti, alikuwa yuko yeye pamoja na Saidina Ali na Saidina Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab.
Fasamia sautan yainu anina thukala wa yantaliqu ila anani samai wa yabqa. Msikitini kuna mtu anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, ahsan tilawa, na Mtume anasema man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna, mtu asiyeisoma Qur'ani kwa maghani huyu si katika sisi. Na ni hadithi sahihi Muslim, man lam yataghanna bilquran falaysa minna, ukiwa huighani Qur'ani wewe si katika sisi. Qur'ani inatakiwa kughaniwa kwa sauti iliyokuwa jamii. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu mzuri anapenda kilicho kizuri. Basi Mtume akipita pale anaisikia sauti ya mtu anasoma Qur'ani kwa fasaha. Unajua kuna baadhi ya sauti za Qur'ani mpaka ile Qur'ani unaisikia yenyewe ilivyo, utadhani imeteremshwa kwake yeye anayosoma Qur'ani. Ile Qur'ani ilivyo fasaha mpaka unakaribia kutaka kuzitafsiri zile aya akiwa anazisoma. Kuna muda inakupitia, lakini kuna muda mwingine anasoma mtu Qur'ani unatamani amalize. Watu walisilimu kwa sababu ya sauti za Qur'ani, watu walisilimu kwa sababu ya mambo yaliyo ndani ya Qur'ani. Kuna bedui mmoja miongoni mwa mabedui alikuja pale akasema, nimemsikia Muhammad anasema hii Qur'ani yetu imekusanya kila kitu, ulimwengu mzima umo ndani, vipando vyetu tunavyovipanda ati Mungu kavitaja, na bado vingine vinavyokuja Allah anavitaja ndani ya Qur'ani. Ndiyo Mungu anasema walghaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lam. Mungu anasema hawa vipando wa ghaila, yani bughli wale, hamira, farasi, punda, na wale nyumbu ni vipando vyenu tumieni, lakini nitakuambieni na vingine msivyovijua. Yule bwana akasema hii haiwezekani. Kama inawezekana basi mwambieni Mungu wenu anionyeshe jina langu katika Qur'ani. Yule bwana akaulizwa unaitwa nani? Akasema mimi ninaitwa Kuka, mimi ndio jina langu Kuka. Ah, basi ipo katika Qur'ani. Akasema niambieni nini hiyo? Akasomewa wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ilikuwa ni hikma tu, anamwambia wanapoona biashara nini, yani mwisho kaja kumtafsiria, sio tafsiri halisa, lakini akaja kumtafsiria ile tafsiri ya kumwambia na wewe umetajwa, watarakuka qaima, na utamuona kuka amesimama. Kumbe na mimi nimo sema naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad, naingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu ndo akaja akaambiwa bwana, watarakuka qaima, maana yake na ukaachwa, wakakuacha wewe Muhammad umesimama unasali peke yako, sio kwamba ndo kuka umetajwa. Shehe, humo katika Qur'ani, humo katika Qur'ani. Basi wakati mmoja tuko madrasa bado wadogo wadogo, kuna ndugu yangu mmoja ilikuwa akisoma Qur'ani, akifika kuna aya inataja musaddiqa, hasomi ile aya, anakiacha kile kipande. Namuuliza, mbona hiki ukisomi? Ah, wamekuta Mungu kakutaja wewe hapa. Akisoma wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqa, basi ikifika katika hii hasomi, anaacha. Naambia hii huku ni kuikosea adabu Qur'an. Unafikiri musaddiqi musaddiqi mimi kama mimi ni mukadhib? Hiyo ni musaddiq. Mwenyezi Mungu anazungumza mambo tofauti hapo. Anasema bado nikisoma mpaka leo tu uzimani kwangu, nikipita hapa mahala na kukumbuka wewe. Akisoma katika Qur'ani, fanadathu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah. Anasema nikifika hapa kwanza lazima nitasita, alafu niendelee tena. Nasema ndugu yangu aliniambia sio yeye huyo, musaddiqa manake mkweli kweli. Anasoma katika Qur'ani, anakuja kukutana naye, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi musaddiqan lima baina. Kisoma basi anakumbuka mahali. Basi hii haina maana yoyote, lakini inaongeza nafasi ya kufanana na pale ulipotajwa.
Na pale ulipoelezwa, ima kwa sifa au kwa jina au kwa kubeba kitu chochote ndani ya Qur'ani, ukibaini basi nenda kafanye kama ulivyo wewe. Maadamu unaitwa Muhammad, kumbuka katika Qur'ani mtume anatajwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda. Hilo lilolibeba wewe, umebeba jina kubwa la mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani. Hivyo ukisoma basi soma ratiluhu, isome kwa uzuri wake, kwa adabu yake Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alivyoileta. Waman qaraa alqur'ana wa huwa mahirun lahu, mwenye kuisoma Qur'ani halafu ni hodari wa hiyo Qur'ani, Mtume anasema huyu atakuwa na malaika wanaitwa safara kiramin barara. Kuna malaika hao wanaitwa safara kiramin barara. Hawa malaika walikuwa au malaika ni wazuri sana wanapoisoma Qur'ani, wanaisoma Qur'ani kwa ufasaha wa hali ya juu, ndio wakaitwa safara kiramin barara. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anataja fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Ni malaika yujayiduna wa yuhsinuna wa yutqinuna alquran, wakisoma Qur'ani wanaisoma kwa ubora kiwango malaika. Sasa ukisoma Qur'ani vizuri utakuwa katika kundi la hawa malaika. Wa man qaraa alqur'ana wa huwa yatata'u fihi wa huwa shakun alayhi lahu ajrani, mwenye kuisoma Qur'ani halafu anaidodosa na anatamani aisome vizuri ile Qur'ani, atalipwa mara mbili, atalipwa mara mbili. Ujratul ula litilawati wa ujratu thaniya liannahu yatata'ata ala. Ujira wa kwanza ni kwa kisomo chake, ujira wa pili ni kwa sababu anaisoma ile Qur'ani anaidodosa, anapata ujira mara mbili. Kwa hiyo hakuachwa mtu hapa. Basi Mtume anapita katika msikiti, anasikia sauti nzuri ya Qur'ani, mtu anasoma pale ndani. Mtume anauliza, liman hadha saut, hii ni sauti ya nani? Anatoka Saidina Umar anakwenda kuchungulia, anakuja na jawabu, anamwambia fa innahu huwa Abdullah ibn Mas'ud, huyu ni Abdullah ibn Mas'ud. Akasema masha Allah, man arada an yaqra alqur'ana rataban kama nazal falyaqra ala qira'ati ummi abd, mwenye kutaka kuisoma Qur'ani kwa uzuri kama ilivyoteremshwa basi asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Mwenye kutaka kuisoma Qur'ani vizuri kama ilivyoteremka asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah alikuwa anaisoma Qur'ani kwa ubora wa kiwango, mpaka Mtume alikuwa anamwambia Abdullah akikaa naye, ya Abdullah arihna, Abdullah tupe starehe, tupe starehe. Ona starehe ya Mtume, sio nyimbo za Chuzu na Diamond, ni nyimbo ya Qur'an. Anamwambia arihna, tulete starehe. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud analeta ile starehe, anasoma Qur'an, lakini anasita njiani, anamwambia ya Rasulullah, wa kaifa aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi naona tabu kuisoma Qur'ani kwako wakati imeteremshwa kwako. Mtume anasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, sawa, najua imeteremka kwangu mie, lakini napenda mtu mwingine akisoma nikiwa mimi naisikia, napenda nisomee. Akawa anaisoma Abdullah, Mtume anaitikia, ametulia. Idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mtume amekaa tulia, anasikiliza ile aya za Qur'an zinapogonga. Subhanallah. Anafika kwenye aya wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Vipi siku ya Kiyama kila umma watajiliwa na shahidi wao, we Muhammad utakuwa shuhuda wa wote siku ya Kiyama. Tumekisikia aya hizi analia mno, hata yakunu mustaghrikan bibukaihi, Mtume mpaka kile kilio kinampa kwikwi, yani kinamliza, kinampa fikra ndani ya kilio mpaka anakwenda kwikwi Rasulullah. Watu wanamwambia Abdullah, intadhir, subiri. Rasulullah yabki min shiddati tilawati, Mtume analia, subiri. Anainuka Mtume hawezi tena kuendelea kusikiliza Qur'an, anaondoka Rasulullah, anakwenda pembeni, anakaa, anamwambia ya Rabbi, fa kaifa hadha al-yawm, itakuwaje hii siku mimi arji'u ilaika wa akunu shahidan li jami'i umma, mimi nitakuwa nitakuwa shuhuda wa kila umma, itakuwaje? Mtume anaambiwa suhila lak, hilo limepesishwa kwa wewe, wala usiwe na wasiwasi, limepesishwa Alquran. Siku moja kulikuwa kuna mtawala anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mukisikia mtawala Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ni mtawala aliyehifadhi Qur'ani yote, lakini alikuwa ni dhalimu kama yeye hakuna katika watawala waliopita nyakati za matabia tabiina, kwa sababu alikuwa katika asri ya tabi'a tabi'in. Wanachuoni wengine wanamtaja alikuwepo katika zama za tabiina kabisa, aliona baadhi ya masahaba na akawaua baadhi ya masahaba. Kamuua Abdullah ibn Zubairi. Abdullah ibn Zubairi ni mtoto wa Zubair ibn Awam. Huyu Abdullah ibn Zubairi ni sahaba wa Mtume, mtoto wa Asma binti Abi Bakr ni Siddiq. Kamuua mwanachuoni mkubwa, kamuua Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Anas ibn Malik. Kamuua mwanachuoni wa Kiislam Said ibn Jubair. Said ibn Jubair kauliwa na Hajjaj, katundikwa kwenye kiguzo kama pale juu Said ibn Jubair, alafu akauliwa tena kwa kukatwa kichwa. Subhanallah, Said wakati ametundikwa pale tena, Said ibn Jubair alikuwa kamkimbia huyu Hajjaj miaka 10, alikuwa anakimbia fitna za Hajjaj. Hajjaj alikuwa hapendi wanachuoni, akimwona mtu mwanachuoni anamuua, akimwona mwanachuoni anamuua, akimwona mtu kahifadhi Qur'ani anamuua, alikuwa hataki Hajjaj. Kwa hiyo sasa Said ibn Jubair akaamua kukimbia, kakimbia mbali, ikawa anatafutwa miaka 10 Said, mpaka alipokuja kupatikana akafungwa kwenye kiguzo juu. Leo tunakuua Said, zungumza maneno ya mwisho tukuondoe. Said ibn Jubair akasema akiwa kaelekea mbele kibla, wajjahat wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima. Mgeuzeni, msimuelekeze kibla, mgeuzeni huko upande mwingine. Akaeka upande mwingine, sio upande wa kibla. Akasema ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapoelekeza uso basi huko mtakutana na dhati ya Mwenyezi Mungu. Hajjaj akasema mtizamisheni chini, msimtizamishe upande wa kushoto wala kulia, mfanyeni awe anaangalia chini. Likageuzwa lile jiti, akawa anaangalia chini. Said ibn Jubair akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, huku mmeumbwa, huku ardhini mtarudi na huku mtatolewa kwa mara nyingine tena. Kikakatwa kichwa chake Said ibn Jubair, mwanachuoni mkubwa. Mata Said wa nahnu atshana biilmi, alikuwa hapendi, sijui kwa nini tu Hajjaj ibn Yusuf, na yeye mwenyewe kaihifadhi Qur'ani nzima. Baba yake Bwana Yusuf ambaye ni mtu kutoka katika kabila la Bani Thaqif pale Taif, alikuwa ni mtu mzuri mwenye kuisoma Qur'an, alikuwa ni mtu anasomesha pia Qur'an. Wa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mtu bora anakuwa anajifunza Qur'ani alafu anawasomesha watu wengine. Alikuwepo yeye Hajjaj na kakake mwingine anaitwa Abdurrahman ibn Yusuf al-Thaqafi. Hawa vijana wamekusudiwa na baba yao wawasomeshe watu wengine Qur'an, lakini Hajjaj ilikuwa tamaa yake kuwa ni kuongoza majeshi, tamaa yake kubwa ni kuwa na ufalme na uongozi. Basi nuwallihi ma tawalla, Mungu kampeleka anapopataka Hajjaj, akaanza kuongoza jeshi dogo. Ghafla kaonekana ni mzuri katika vita, kapewa jeshi kubwa, kaonekana mzuri. Muawiya kampandisha, kampa mtaa, akawa anaongoza mtaa mzima, kapandishwa zaidi, sasa akawa anaongoza wadi nzima, mwisho akawa anaongoza sasa sehemu kubwa, ardhi ya Shamu nzima anaiongoza yeye, na Iraq akaanza kuongoza, akawa ndo mtawala anapopataka akafika Hajjaj. Kila siku usiku anaihitimisha Qur'ani mara moja. Huyu mtawala dhalim na kaua wanachuoni wengi na sahaba, lakini usiku anaihitimisha Qur'ani nzima, anaisoma peke yake, kaihifadhi katika kichwa chake. Basi siku hiyo akapita kijana mdogo anakwenda zake madrasa, akaitwa, taala, njoo hapa. Ukiitwa na Hajjaji lazima utetemeke, maana hutoki patupu. Hajjaji yeye anaweza akawaita tu watu 10 akawaua tu, au anaweza akakaa tu akasema mali ara ruusa nnas qad aina'at wa qad dana khitafuha, naona vichwa vya watu sasa hivi vishawiva, nataka kuvimenya menya. Anasema tunileteni watu 10 waingizeni humo, bila sababu wanauliwa. Ndio alivyokuwa Hajjaji dhalim, na walikuwa wanamuogopa raia wake kweli kweli kuliko wanapoogopa kitu chengine. Siku moja ametoka Hajjaji anatembea tembea mtaani huko, amevaa varu varu na farasi wake. Akamwona kijana akasema, nataka kujua leo mtaani nazungumzwa vipi, ni Hajjaji mzuri mbaya, raia zangu wananipenda wananichukia. Akamwona kijana akamuuliza, ya hadha, e bwana wewe, Ataarifu Hajjaj ibn Yusuf? Hajjaj mwenyewe anamwambia mtu mwingine, unamjua Hajjaj wewe? Yule bwana akasema, la tasalni an hadha dhalim, usiniulize mimi dhidi ya huyu dhalim, innahu rajulun dhalimun fajirun inda Allah laqad qatala ulamaana, huyu katuua katuulia wanachuoni wetu, mtu dhalim, hatumpendi kama yeye huyu mtu. Hii Hajjaji anaona anatajwa kwa ubaya sana, mwisho akaona huyu hanijui mimi nani itakuwa. Ataarifu man ana, unanijua mimi nani? Yule bwana akasema, la a'rifu man anta, anta sail tasal. Hapana, mimi sikujui wewe nani, wewe naona ni muulizaji tu unauliza hapa. Akamwambia, ana huwa Hajjaj ibn Yusuf, mimi ndio huyo Hajjaj mwenyewe unanisema vibaya hivyo. Yule bwana akasema, leo sitoboi, nimekwisha, nimekwisha hapa leo. Pale pale akageuza kibao, wa anta ta'rifu man ana, haya na wewe Hajjaj unanijua mimi nani? Hajjaj akamwambia, la, sikujui, nimekuona tu njiani unapita hapa. Akamwambia, ana majnunu bani fulani kila yawmin ajnunu marratayn, mimi ni chizi katika kabila fulani, kila mwaka napata uchizi mara mbili, hii na mara yangu ya pili, tafadhali usinifanye chochote Hajjaj. Hajjaj akamwambia, anta hur, basi uko huru baada sasa, nenda zako. Yule bwana amepenya kwenye utundu wa sindano kwenye utundu wa sindano kama yalija aljamalu min thammi alkhiyam, huyo kakimbia zake. Lazima ikawe story. Mkimuona mtu huko msiomjua, msiseme tu maneno ya ajabu ajabu. Na hii ni adab. Hata kama mtu unamjua ni dhalimu mbaya kiasi gani, lakini humjui kwa sura, unasikia tu habari za ubaya wake. Ukija ukaonana naye mtu akaanza kukuuliza habari za fulani, usianze kutia dosari. Hapana, mimi sijui chochote kumhusu, sifahamu. Bora useme hujui, hata kama unajua. Vibaya kumsema mtu kwa mambo mabaya. Ukimtajia mtu mambo yake mabaya, na wewe kuna mtu anataja mambo yako mabaya, na kama hana inakuwa vibaya zaidi. Subhanallah. Basi Hajjaji anamuona kijana anapita, akamwita, anamwambia ila aina turid, unakwenda wapi ya kijana? Akamwambia ila maktabati hifdhi alquran, nakwenda kwenye maktaba iliyohifadhiwa Quran. Hajjaji akamuuliza ahafidhta alquran, umehifadhi Qurani wewe? Anawapenda watu waliohifadhi Quran. Hajjaji anamwambia ahafidhta alquran, wakiwa wadogo, lakini sio watu wazima, watu wazima wote anawaua. Umehifadhi Qurani wewe mtoto? Kijana yule akasema la taqul hafidhta alquran fa inna alladhi hafidhahu huwa Allah, usiniambie nimehifadhi Qurani, aliyohifadhi Qurani ni Mwenyezi Mungu. Akaulizwa jamaata alquran, haya basi umeikusanya Qurani? Akasema la taqul jamaata alquran fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifatu Abi Bakr, usiniambie nimekusanya Qurani, aliyokusanya Qurani ni Abu Bakr as-Siddiq. Akaulizwa tena, haya atastadharta alquran, umebeba Qurani mgongoni mwako? Akasema a'udhu billah an aj'ala alqur'ana baina dhahri, najikinga kwa Mungu kuifanya Qurani mgongoni mwangu. Hajjaji akakasirika, sasa unanijaribu, wa madha aqulu lak, sasa nikuulize nini mimi wewe? Jana bila woga namwambia hal la taqul awaita alquran, usemi naipitia Quran. Hajjaji akamuuliza awaita alquran, unaipitia Quran? Kijana akasema naam. Hajjaji akamwambia iqra alayya, nisomee basi. Kijana akamsomea. Sikiza hizi aya nzito katika sura Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu anazitaja. Atabinuna min kulli ri'in ayatan ta'bathun, atabinuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun فإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. Atabinuna bikulli ri'in ayatan ta'bathuna, imekuwa nyinyi munajenga katika kila mwinuko mnauona nyinyi majengo makubwa. Watattakhidhuna masani'a la'allakum takhluduna, tena mnayafanya majengo yenu kama vile mtaishi milele kwenye hayo majengo. Wa idha batashtum batashtum jabbarina, na tena nyinyi mulivyo wakipita watu mnawachukua kwa ujabari wao. Fattaqullaha wa atiuna, mcheni Mungu na mumuogope. Muogopeni Mungu na mumtakase Allah. Hizi aya zilikuwa zinamgomba yeye mfalme huyu ambaye dhalimu, anawachukua watu kwa ubabe akiwaua, anatishwa kwamba muogope Allah. Hajjaji akamwambia ataqra'u alayya ayatan atuhaddiduni, yani atuhaddiduni ya ghulam, unanisomea mimi aya ngumu ngumu? Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya nzuri nzuri, aya zenye bishara.
Unisomea aya ngumu kama hizo, soma aya nzuri. Akamsomea idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Hajjaji akamwambia qif ya ghulam, astaghfirullah astaghfirullah, wataqulu hafidhta alquran, alafu unaniambia umehifadhi Qur'ani wewe. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillah la yakhrujuna min dinillah. Akamwambia wewe hapo ndo mkosa. Kijana anamwambia mfalme, wewe ndo mkosa. Wakati wa Mtume, kana an-nasu yadkhuluna fi dinillahi afwajan asbahu an-nasa fi asrika wa anta dhalimun yakhrujuna min dinillahi afwaja. Wakati wa Mtume ndio ilikuwa tunapaswa sisi kusema waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wakati wa wewe mtawala dhalim, hatuwezi hata kuisoma hii aya waraaita an-nasa yadkhuluna, watu wanatoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi kwa udhalimu wako. Hajjaji kamwambia, na kusubiri nyama zako zikue, ondoka mbele yangu. Kijana haraka katafuta njia. Alikuwa na umri wa miaka 15 tu, lakini kampa somo kubwa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, ajijue yeye ni nani. Lakini Hajjaji wakati anakufa alikuwa anasema haya maneno, yuko katika sakratul maut, yazumu nnasi anni fajirun inda Allah, wanadai watu mimi ni muovu mbele ya Mungu. Walakinna ma min alyawmin illa kuntu aqra'u alquran fi layla, lakini haikunipita siku yoyote mimi isipokuwa nilikuwa naisoma Qur'ani usiku. Sasa kuna mwanachuoni mkubwa miongoni mwa wanachuoni katunga kitabu bunda lilapata hapa, anamtetea tu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwa ni Muislamu kwa sababu, lakini ndio hivyo anawaua watu sana. Anamtetea tu kitabu kile Hajjaj, anamtetea tu. Utakisoma kitabu kizima utakuta utetezi wake Hajjaj. Lakini kuna vitabu vimemponda Hajjaj, vinamwambia dhalim, huyu ni fajiri, akifa akifufuka siku ya kiyama motoni. Siku moja Harun Rashid, naye alikuwa ni mtawala katika zama hizo hizo za matabi'i tabi'ina. Harun Rashid ametembea, amekwenda mpaka madrasa. Akifika madrasa anakutana na watoto wanasoma Qur'an. Qur'an ni nuru, wakisomesha watoto ndio inazidi kuwa nuru kwa upande wao. Basi akifika pale anampata mtoto anayesoma Qur'ani vizuri sana. Abasa watawalla jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru. Anaisoma Qur'ani kijana. Basi Harun Rashid akapenda, akamwambia unasoma vizuri sana, hebu rudia tena, uko sura gani kwani wewe? Yule kijana akasema mimi niko inna fatahna laka fathan mubina. Akamwambia kwa hiyo hapo unaosoma hiyo sura sio sura yako? Akasema hapana, hii ni sura yangu, lakini siwezi kuisoma hii kwa sababu hii sura mtume alikuwa anagongwa na Allah. Nitakusomea sura ambayo mtume kapongezwa na kapua mambo, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Anasema nitakusomea aya hizi nzuri, mtume alikuwa anapongezwa. Basi Harun Rashid akampenda sana yule kijana, akatia mkono mfukoni, akamwambia kwa uzuri wa kiraa chako, chukua hii zawadi nimekupatia. Ilikuwa ni kama dirham 3. Kijana akasema mimi sizitaki hizo pesa. Kwa nini sasa? We mtawala anakupa pesa unazikataa. Anasema hizi pesa nikirudi nazo nyumbani mama ataniuliza umetoa wapi? Nitamwambia kanipa Harun Rashid. Nikimwambia kanipa Harun Rashid atanigomba na atanipiga mama yangu, kwa sababu anajua Harun Rashid ni mtawala, hawezi kunipa dirham 3 hata siku moja. Vipi wewe unanipa mimi dirham 3 hizi mtawala? Harun Rashid akacheka akasema, mchukueni huyu, nendeni kampeni magunia ya dhahabu na fedha. Akapewa magunia ya dhahabu na fedha. Akirudi mama yake akimuuliza umetoa wapi hivi? Anasema hivi nimevitoa kwa Harun Rashid. Atakubali kwa sababu aliyetoa ni mtawala. We unaomba kwa kadri ya kiwango, we unapotoa uwe unatoa kwa kadri ya uwezo wako. Naam, usitoe unadanganya danganya, unatoa kidogo wakati uwezo wako kile kidogo unaweza ukatoa zaidi ya mara 5 10. Yuko mama aliyekwenda kwenda kuomba kwa tajiri fulani, anapeleka kibakuli chake, nimekuja kuomba asali. Basi akapewa mtungi mzima wa asali. Akasema hapana, mimi nimeomba humu. Akaambiwa wewe umeomba kwa kiasi cha ulichoomba na uwezo wako, na sisi tumeomba kwa kiasi cha tulichoweza kukitoa na uwezo hiki hapa.
Umeomba kidogo, tumekupa kingi, chukua nenda zako. Umeomba kwa uwezo wako, tumetoa kwa uwezo wetu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Subhanallah. Basi Qur'ani yati yauma alqiyama shafi'an li ashabi, itakuja siku ya Kiyama Qur'ani yenye kuwaombea watu wake, itakwenda kuwaombea Qur'an, itasimama, ya Rabbi inni aqumu hujjatan li fulan, ya Rabbi mimi nasimama kuwa hujja wa fulani, mimi nasimama kwa ajili yake. Ashfa'u lahu kana yatlu alquran, alikuwa anasoma Qur'an. Mwenyezi Mungu anamwambia udkhulul jannata lianna qur'ana hujjatan laka la hujjatan alayka, ingia katika pepo, Qur'ani imekuwa hoja yako kwako, haijakuangamiza Qur'an, nenda katika pepo. Kwa hiyo kumbe kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atakwenda kuangamiza kwa sababu ya hii Qur'ani kuidharau katika hii dunia. Ndio Mtume anasema inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharina, Mwenyezi Mungu anawainua watu kwa Qur'ani na kuna baadhi ya watu wanawaporomoa. Kwa kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama wataangamizwa kwa hii Qur'ani. Allahumma ij'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alaina, ya Rabbi ifanye kuwa utetezi wetu Qur'ani isiwe yenye kwenda kutuangamiza siku ya Kiyama. Amin, amin. Hii Qur'ani tunaidharau. Mwenyezi Mungu anamwambia Allah, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ya Rabbi, hawa kaumu yangu hii Qur'ani wameihama kabisa, hawana haja nayo, wameitupa. Ya Rabbi, wameitupa Qur'ani. Subhanallah. Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Qur'ani ndio uongofu wa watu. Mnajua Qur'ani ilikuwepo wapi kabla ya mbingu na ardhi kuumbwa? Qur'ani ilikuwepo katika hafadha ya Mwenyezi Mungu, Lauhil Mahfuz. Allah kaiweka Qur'ani pale, akaihifadhi Mwenyezi Mungu Qur'ani, kaitengenezea mbingu, kaitengenezea ardhi, katengeneza kila kitu katika ulimwengu, mbingu saba, ardhi saba. Wa anzalahu Allahu hatta wasala ila samai dunya fi baiti al-izza, katika usiku wa Lailatul Qadr. Huu usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, ulikuwepo kabla ya ulimwengu kuumbwa mbingu na ardhi. Huu usiku ulikuwepo, Mungu kaujalia. Tena alipoleta mbingu na ardhi tena, na huu usiku ukaingizwa ndani yake, lakini ukaekwa wapi? Katikati ya mwezi wa Ramadhani au ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa Allah ile Qur'ani siku alipoitoa huko mbinguni akaileta, alipoitoa huko katika Lauhil Mahfuz akaileta mpaka katika dunia au mbingu ya dunia, ilifikia kwenye Baitul Izza. Baitul Izza ni nyumba ilikuwepo katika mbingu ya dunia hapa, Baitul Izza. Sasa hapo ndipo Qur'ani ikaanza kuteremka shay'an fa shay'an, kidogo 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 kidogo, kutokamana na matukio mbalimbali ya hapa ulimwenguni. Mtume akawa ana hamu ile Qur'ani hifadhi yote, wakati akiletewa tu Mtume anatamani aichukue nzima, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia la tuharrik lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Mtume anaomba usiwe na haraka, hebu ulainishe ulimi wako, ufanye usiwe na haraka. Sisi tutaikusanya Qur'ani kwako, tukikusomea waifuate Qur'ani. Katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema vipi? Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea Muhammad, hautaisahau. Illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra. Hapa Mwenyezi Mungu anasema sayadhakkaru man yakhsha, waisome Qur'ani, wasomee. In nafa'ati dhikra, mtu itamnufaisha hii Qur'ani. Sayadhakkaru man yakhsha, sasa yule mtu anayeogopa amri za Allah ataogopa akisikia mazito yanayotajwa katika Qur'ani. Wayatajannabuha al-ashqa, na mtu muovu mbaya atajitenga nayo. Na hawa watu alladhi yasla an-nar al-kubra, watakwenda kuchomwa moto mkubwa mkali. Thumma la yamutu fiha wala yahya, yani wanatajwa watu hawa. Tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa ni mahiri wa Qur'ani, atufunze Qur'ani, atuonyeshe njia ya Qur'ani na atujalie kuwa watu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah anasema lillahi rajulani, Mwenyezi Mungu ana watu wawili tu, sahib al-Qur'an wa sahibu alladhi khassatu. Watu wa Allah ni wawili, sahiba wa Qur'ani, yani yule mtu mwenye kuisoma Qur'ani sana, Na mtu wa pili ni yule mtu ambaye Allah kamhusisha kwake. Ni upi mtu aliohusishwa kwa Mwenyezi Mungu? Ni yule mtu ambaye mudimu salawa, anadumu katika swala, mudimu siyam, anadumu katika saumu, mudimu fi'li khairat, anadumu katika kutenda vitendo vizuri, yani katika zile kheri kheri yeye anadumu. Huyu ni mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu anakuwa anapenda kuisikiliza Qur'an. Pengine la haijui Qur'ani sana, lakini anapenda kuisikiliza Qur'ani mpaka Mungu kamtaja katika Qur'ani Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Ukizisoma zile sifa utakuja kukuta walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summan wa umyana, yani wale ambao zikisomwa aya za Allah mbele yao hawafumbi masikio yao wala macho yao, yani kwamba hawataki kusikiliza, la, wao ndo wanafumbua masikio yao na macho yao kukaa makini kusikiliza. Pengine hata Qur'an hawaifahamu, lakini Allah ndo anasema hawa ndo waja wake. Watu wa Allah ni wawili, rajulun khassathu wa sahibu alquran, mtu aliyomhusisha kwake na bwana wa Qur'an. Ya Rabbi, tufanye kuwa ni watu wa Qur'an. Ya Rabbi, tufufue na watu wa Qur'an. Ya Rabbi, tukusanye siku ya Kiyama katika pepo yako na watu wa Qur'an. Ya Rabbi, tuweke karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Tutakuja kukutana tena katika wiki inayofuata siku ya Ijumaa, tutapata kuziendeleza hizi darsa zetu shay'an fa shay'an. Darsa yangu alhamdulillah imeanguka hii hii siku ya Ijumaa, kwa hiyo tutakuwa tunaziendeleza. Namuomba Allah atupe kheri na mafanikio na iwe ni sababu ya kutuingiza peponi. Allahumma wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa yaqul ta'ala bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.